Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Insha Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika kuendelea na darsa letu siku hii ya leo, tunakwenda kutazama faslun sujudu tilawa, yani tunakwenda kutazama katika sijida au sijida za visomo. Katika Qur'ani zipo aya ambapo zinaposomwa basi inakuwa ni sunna watu kusujudu, hasa sijidatu tilawa, kwa maana sijida ya kuisoma hiyo Qur'ani na hasa katika aya husika. Tunasema sujudu tilawa sunnatun lilqari'i walmustami'i wasami'i. Sijida ya kisomo cha Qur'an hasa katika baadhi ya aya husika ni sunna lilqari'i, kwa huyu ambaye anaisoma Qur'ani ni sunna kwa huyu ambaye anaisoma Qur'ani ni sunna kwake kusujudu sijida ya tilawa, walmustami'i, na yule ambaye amenuia kusikiliza, na yule ambaye amenuia kuisikiliza hiyo Qur'an. Almustami' ni mtu ambaye amenuia kuisikiliza Qur'an. Ndio maana kukawa na tofauti baina ya neno almustami'u wa assami'u. Almustami'u kwa mujibu wa watu wa sarfa imezaliwa kutokana na neno istamaa, na neno istamaa aslul kalima sami'a au samaa. Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi atta'u lilmutawa fasara satama, thumma uskinat as-sinu fasara istamaa fazida fi awwalihi alhamzatu lilwasl linnutqi bisukun fasara istama. Kwa hiyo kwa kuingia tau lilmutawaa ikafanya hili neno walmustami'i, maana yake ni yule ambaye amenuia kuisikiliza Qur'an, amekuwa ni mtu ambaye amekusudia rasmi kabisa kukaa mahala akaisikiliza Qur'an, zikasomwa zile aya ambazo ni sunna katika aya hizo kuleta sijidatu tilawa. Lakini wasamii, na yule ambaye anaisikiliza hiyo Qur'ani, labda mathalan yeye alikuwa ni mtu mpitaji, kaja hapa msikitini anasali na kuondoka, lakini kasikia zinasomwa zile aya ambazo ndani yake ni sunna watu kufanya sijidatu tilawa, basi na yeye akafanya sijidatu tilawa. Ndiyo asamiu, Ismu lfaili min ghairi thulathi, yani min thulathi almujarrad. Lakini wayasjudu almusalli almunfaridu walimamu liqiraati nafsihi, wakati inaposomwa hizo aya za sijida, wayasjudu almusalli almunfaridu, inawezekana huyu anayeswali peke yake kisha akasoma aya hizi ambazo ni aya za ndani yake zina sunna hii ya kusujudu, basi anaweza kusujudu ikiwa anaswali peke yake. Lakini walimamu liqiraati nafsihi, lakini kadhalika vile vile na imamu anaweza kusujudu ikiwa hizo aya anazisoma yeye mwenyewe. Yani asiwe imamu anaswalisha watu mathalan, alafu akasikia mtu mwingine anasoma alafu yeye akasujudu. Hapana, bali imamu yeye anaweza akasujudu liqiraati nafsihi, kwa kile kisomo anachokisoma yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mambo yanavyokwenda. Fa in sajada liqiraati ghairihima, kama hawa wawili, imamu anayesalisha na maamuma anayeswalishwa na imamu, hawa wawili ikitokea wamesujudu liqiraati ghairihima, kwa kisomo cha watu wengine wasiokuwa wao, batalat salatuhuma, sala yao inakuwa imebatilika. Yani imamu anaswalisha na maamuma wako nyuma yake wanamfuata imamu wakati anaswalisha, alafu wakasikia aya zinasomwa kwa watu wengine, kisha wao wakasujudu sijida ya tilawa, batalat salatuhuma, sala yao inakuwa imebatilika. Kwa nini? Kwa sababu wamechukua kitendo cha watu walio nje ya lile tendo ambalo wao wanalifanya, kisha wakaliingiza katika hali hiyo, basi swala zao zinabatilika. Lakini wayasjudu lmamumu, inawezekana akasujudu maamuma liqiraati imamihi maahu, kwa kile kisomo cha imamu wake, akisoma imamu aya za sajida ya tilawa, kisha imamu akasujudu, basi na maamuma naye amfate imamu wake, afanye yale anayofanya imamu wake, maanake na yeye asujudu sijida tilawa. Tunaelewana vizuri eh? Naam. Kwa hiyo imamu maamuma ana uwezo wa kusujudu sijida ya tilawa pale ambapo imamu wake amesujudu katika sijida hiyo. Lakini falau sajada liqiraati nafsihi au ghairi imamihi, lau kama huyu maamuma sasa atasujudu liqiraati nafsihi, kwa kisomo chake yeye mwenyewe, maanake amesoma, katika kusoma ndani yake kukawa kuna aya ambazo ni sunna kwa aya hizo kuleta sijidatu tilawa, lakini mbele kuna imamu anamswalisha, yeye anasoma sura hizo ambazo ndani yake zina aya hiyo, au ghairi imamihi, au kadhalika vile vile akasikiliza kwa asiyokuwa imamu wake anayemswalisha. Yeye anaswali na imamu, lakini kasikia mtu mwingine anasoma aya za namna hiyo, au sajada dunahu, au akasujudu bila ya kumfuata yule imamu wake, au takhallafa anhu, au akamukhalif, batalat, hapo sala inakuwa ni batil. Imamu anaswalisha akasoma aya wasjudi waqtarib, kisha imamu hakusujudu sijidatu tilawa, we maamuma ukasujudu sijidatu tilawa, maana yake umesujudu bila ya imamu wako, au umesujudu au umemukhalifu imamu wako. Kwa hali hiyo batalat anhu, yani batalat, hapa sasa swala yake itakuwa na mashaka, inabatilika kwa sababu anayefatwa ni imamu. Inakuwaje sasa imamu katika tendo ambalo hakulifanya, maamuma analifanya tendo hilo?
Kwa hiyo panakuwa na mkanganyiko. Kwa hali hii sasa itakuwa imebatilika sala yake huyo maamuma ambaye atakayekuwa amefanya hivyo. Wa huwa 14 sajida, na sijida za tilawa zipo 14, yani aya ambazo ndani yake zinaelezea au ndani yake zinapendelea watu wafanye sijida tilawa ni 14 tu. Minha, miongoni mwa hizo 14, thintani fil hajji, zipo mbili katika suratul Hajj. Walaisa minha sajdat sad bal hiya sajdat shukri, lakini katika aya katika suratu Sad, basi hapa pakisujudu mtu akisujudu, basi hii inakuwa ni sijidatu shukri, sio sijidatu tilawa. Tunaelewana vizuri hapo? Yani hapa inakuwa ni sijidatu shukri, tufalu kharija sala, na hii inafanywa nje ya sala, haifanywi ndani ya sala. Sijidatu shukri yenyewe inafanywa nje ya sala, lakini ndani ya sala hauwezi kufanya sijidatu ashukuri. Tufalu kharija sala wa yubtilu taammuduha lisalati. Lakini kadhalika vile vile inawezekana sala ya mtu ikabatilika kwa kuifanya sunna sijidatu shukuri kwa makusudi, takusudia kabisa kuifanya na yeye anajua. Tunaelewana vizuri eh? Sah. Kwa hiyo katika hali hii sasa, hebu twende tukaione kwa upana kidogo hapa katika kuieleza vizuri kidogo. Tunasema, tunaposema batalat salatuhu fa in taraka al-imamu, ikiwa kama imamu ameacha sujudu tilawa, ikiwa kama imamu atakuwa ameiacha ile sijida ya tilawa, basi kadhalika vile vile na kwa maamuma na yeye aache ile sijida ya tilawa. Kwa hiyo kwa sababu ya kuto kuikhtilafiana, kuwa imamu anafanya vyake na maamuma naye anafanya vyake katika swala moja, inakuwa ni mtihani kidogo. Kwa hiyo kinachotazamwa ni kwenda sambamba na namna ambavyo imamu anavyokwenda. Matendo ya imamu ndiyo yawe matendo yanayoigizwa na maamuma, ndiyo mambo yanaweza kwenda katika utaratibu wake uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa wa idha sajada fi salati, anaposujudu katika sala, yani sasa sijidatu atilawa, akawa anasujudu katika sala, basi hapa kabbara lisujud, atapiga takbira wakati wa kusujudu hiyo sijidatu atilawa. Wasjudi waqtarib, hapa atafanyaje? Kabbara, Allahu akbar, atapiga takbira, alafu atakwenda katika sijidatu tilawa. Warafu, na wakati ananyanyuka kutoka katika sijidatu tilawa pia apige takbira, aseme Allahu akbar, afanye hivyo sawa. Bal hiya warafu nadban, lakini kadhalika na kufanya hivyo wakati wa kunyanyuka kutoka katika sijida ni sunna, ni vizuri na ni sunna kufanya hivyo, kwa maana kusema Allahu akbar ni sunna. Wayajibu an yantasiba qaiman, na ni wajibu sasa baada ya kutoka katika ile sijidatu sahwi, yani sijidatu atilawa, an yantasiba qaiman, asimame sawa sawa kabisa, yani alingane sawa kabisa katika kusimama. Ndio maana an yantasiba qaiman, hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Na hii qaiman wanaita ni halu mansubu yubayinu hay'ata alfa'ili hina wuqu'i alfi'li, kwa maana asimame sawa sawa.
Wayundabu an yaqraa shay'a thumma yarka, na ni sunna pia asome kitu kidogo, asome Qur'ani kidogo, alafu kisha ndio arukuu. Kwa maana asitoke tu moja kwa moja katika sijidatu tilawa alafu akarudi katika kisimamo. Baada ya kufika pale katika kisimamo, hapo hapo tena Allahu akbar, anarukuu. La, inapendeza zaidi asome angalau kidogo katika Qur'an, asome hata aya mbili basi kiwezekana, au ma tayassara min alquran, kisha ndiyo arukuu sasa, kwa sababu akitoka tu moja kwa moja alafu kidogo inaleta shida, ingawa bado haina tatizo, lakini ni sunna na ni vizuri kufanya hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini thumma yarka, kisha anarukuu. Wa fi ghairi salat, lakini kadhalika ikiwa amesoma nje ya sala, upo na Qur'ani yako unasoma, ukafika katika zile ayatu sajida litilawa, zile aya za sijida kwa ajili ya kisomo ambacho wewe ulichokisoma, tajibu takbiratul ihram, basi ni wajibu alete takbiratul ihram, ahirimie. Sawa, ahirimie kwa kufanya ile sijidatu atilawa. Wa tundabu takbiratu lisujudi warrafi la tashahuda, lakini kadhalika vile vile ni suna alete takbira lisujud wakati anapokwenda kusujudu alete takbira warrafa, lakini kadhalika na wakati wa kuinuka kutoka katika ile sijida alete takbira la tashahuda, lakini haina tahiyatu. Hauwezi kukaa tena pale unaanza kuleta tahiyatu alafu ukaleta na salamu. Yenyewe haiko hivyo. Yani ikiwa unasoma Qur'an, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, sawa, kisha ukasujudu sijida ya tilawa, hausomi tahiyatu, sawa. Wa in akhara sujuda, lakini kama atachelewesha kusujudu, mathalan amesoma Qur'an alafu kwa wakati ule haja sujudu, wa kasura alfaslu, lakini muda ukawa ni mfupi, labda amesoma Qur'an kafika katika aya hizo, baada ya kufika katika aya hiyo akakaa kwa dakika 2 mpaka 3 bado hajasujudu, huu ni muda mfupi bado, sajada, hapo anaweza akasujudu. Mfano hata mtu anaweza akawa amesoma Qur'an kafika katika aya hiyo kamaliza wasjudi waqtarib, alafu kafunga Qur'an akakaa dakika ya kwanza ya pili, hapa kwa kuwa fasli bado haijakuwa ndefu, muda haujakuwa mrefu, hapa anaweza kusujudu sijida ya tilawa, hapo anaweza kufanya hivyo. Wa illa lam yaqdi, na kama si hivyo, mathalan amesoma kafunga Qur'ani kisha kaondoka, alafu baadaye akakumbuka, mbona pale nimesoma aya ambazo zina sunna ndani yake ya kufanya sijida ya tilawa, alafu kakumbuka hilo, hafanyi qadha, hasemi kwamba nakwenda sasa kurudia kufanya qadha, alipi. Ndio maana yake sijida tilawa haina qadha, kusema ni lazima akalipe sasa, hapana, haiko hivyo, bali ukiikosa ndio umeikosa hivyo, na ukiipata ndio neema zilizokuwa nyingi. Mwenyezi Mungu atujalie majambo ya katika hali iliyokuwa sawa. Walau karara ayata fi majlisin au rak'atin, na lau kama atarejea rejea aya katika kikao kimoja, yani hiyo aya akawa anairejea rejea, lakini fi majlisin, katika kikao kimoja, au rak'atin, au katika rakaa moja, Akawa anairejea rejea ile aya, walam yasjud lilula kafahu sajidatun, na ikawa katika zile mara zingine akawa hakusujudu hiyo sijidatu tilawa, inamtosha kusujudu mara moja tu. Kwa hiyo hawezi kuhesabu nilirudia mara 10 basi akafanya sijidatu tilawa mara 10. Moja tu inatosha kuwa mambo yamekwenda katika utaratibu uliokuwa mzuri. Lakini walam yasjud lilula kafatuhu sajidatun, itamtosha ile sijida moja. Wayundabu liman qaraa fi salati wa ghairiha, lakini sasa ni sunna vile vile liman qaraa fi sala, kwa yoyote yule ambaye atakayesoma katika sala, wa ghairiha, na nje ya sala, ayata rahma, akasoma aya za rehma, aya zinazoelezea mambo mazuri, mafanikio ya duniani na akhera. An yasala Allaha arrahma, ni sunna katika aya hizo, basi mtu awe anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rehma zake. Kisoma aya innal muttaqina fi jannati wa uyun, sawa, unasoma zile aya zinazoelezea hakika wale wacha Mungu watakuwa katika mabustani mazuri, yani yale mambo mazuri mazuri, rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema zake. Basi ni sunna kwa mtu imma aliyo ndani ya sala au nje ya sala, anapozisoma aya hizo, an yasala Allaha rahma, awe na tabia kumwomba Mwenyezi Mungu rehma zake. Naambia Mwenyezi Mungu nijalie miongoni mwa hao watu wa peponi. Unataka zile rehma za Mwenyezi ukiwa katika sala au nje ya sala, ni vizuri, ni sunna kufanya hivyo. Au ayata adhabin, au aya za adhabu, an yataawadha minhu, ni vizuri sana na ni sunna mtu awe ana tabia ya kujilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naambia Mwenyezi Mungu nakuomba unilinde kutokana na adhabu ya kabri, nilinde kutokana na adhabu ya moto wa Jahannam, nilinde kutokana na kadha yale mabaya mabaya. Uwe ni mtu ambaye bila shaka unamuomba sana Mwenyezi Mungu akulinde, ima ukiwa katika sala au nje ya sala, zikisomwa aya za adhabu, sema Mwenyezi Mungu tulinde kutokana na hayo. Waliman tajaddada lahu
Ndio hiyo tajaddada.
waliman tajaddada lahu ni'matun dhahira, na kwa yule ambaye zimedhihirika kwake, zinajifanya tajdidi kwake neema za dhahiri, neema za dhahira, pia ni vizuri awe mtu anamwomba Mwenyezi Mungu neema. Unajua kuna neema za dhahir, majambo yako yanakuwa mazuri, basi kinachotakiwa hapo muombe sana Mwenyezi Mungu neema, sawa. Na hata zile aya zikiwa zinajirejea rejea za neema, pia ni vema uendelee kumwomba Mwenyezi Mungu neema. Wengi sasa hivi Sheikh Urasa hatufanyi, zikifika zile aya za adhabu hatujilindi kwa Allah, na wala aya za neema hatumwambii Mwenyezi Mungu atupe neema. Wengi hatufanyi, sio wote, wengi katika sisi hatufanyi. Na tukiwa na mabalaa ndo yanazidi, linatoka hili linaingia lile, sababu tumeyaacha haya majambo. Ikiwa kila wakati wewe unakaa unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi ninusuru na mabalaa, ndani ya sala na nje ya sala, katika vikao vya khairat unasoma Qur'an, unasema haya, Mwenyezi Mungu ni msikivu, atakuondolea haya mabalaa. Lakini ukifika katika aya za rahma unamwambia ya Rabbi, na mimi nijalie niwe katika hawa watu wa rehma hawa, ya Rabbi nijalie katika neema hii niweze kuipata. Iwe hivyo. Lakini wengi hayo hatufanyi. Mtu anasoma Qur'an mwanzo mpaka mwisho, haumkuti kutamka hayo. Sasa hii ni shida ambayo tulikuwa nayo hasa katika zama zetu za sasa. Lakini waliman tajaddada lahu ni'matun dhahira, na kwa yule ambaye imejifanya tajdidi kwake neema zilizodhahiri kabisa.
Au istinafi walimani
Aiwa, waliman tayib istinafi tayib, Tayib.
istinafi jawabu iko mbele.
Shekhe ananikumbusha majambo makubwa kabisa. Au indafaat anhu naqma dhahira, au yule ambaye kwake yameondoka kwake nakma ambayo ilikuwa dhahiri kabisa, mitihani ya wazi, sawa, ikawa imemuondoka, basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa minhu, na miongoni mwa hayo ambayo yanayosemwa hapo ni nini? Ru'yatu mubtali ni au mubtalla ni kumuona mtu ambaye aliyojaribiwa na Mwenyezi Mungu. Yani unamuona kabisa fulani amejaribiwa bimasiyatin au maradhin, kwa kuwa yeye ndo fundi wa kufanya maasi au anayo maradhi. Huu ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiuona ule mtihani, jilinde kwa Mwenyezi Mungu, mwambie ya Rabbi, nakuomba uninusuru kutokana na mtihani huu ambao uliomjaribu mtu fulani, sawa. Au yasjuda shukran lillahi ta'ala. Ni vema sasa huyu mtu ana mambo mawili ya kufanya. Jambo la kwanza ni kuwa ni mtu ambaye kuwa anaziomba neema au rehma za Allah, au anamuomba Mwenyezi Mungu amnusuru kutokana na adhabu yake, au an yasjuda shukran lillahi ta'ala, au awe anasujudu kwa ajili ya kumshukuru Allah. Hakumfanya Mwenyezi Mungu mtu huyo kuwa ni mtu mwenye maasi kama anayemuona mtu fulani vile, au Mwenyezi Mungu hakumjalia kuwa ni mtu mwenye kuharibikiwa kama alivyomuona fulani alivyoharibikiwa. Kwa hiyo anamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala sijida ya shukrani, kumwambia Rabbi, nakushukuru kwa kuwa hukunijalia kama mtu fulani, hukunifanya kama mtu fulani. Ya Rabbi, nakushukuru kwa kuwa umenipa kitu fulani ambacho fulani hana. Ya Rabbi, ninakushukuru kwa hilo. Sawa. Wayukhfiha illa lifasiqin fayudhhiruha, lakini ni vema afiche, yani usimwonyeshe yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mtihani ukasema namshukuru Mwenyezi Mungu kanusuru kutokana na mitihani aliyompa huyu, na yule anasikia. Usifanye hivyo, usifanye hivyo, iwe ni siri yako mwenyewe tu. So namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa afya kutokana na mtihani aliyokujaribu wewe, alafu iwe ni siri yako. Angalia jinsi ambavyo tunavyofunzwa hata nidhamu na ihtiram, zile hishma za na ubinadamu pia tunafunzwa katika hali za namna hiyo. Illa lifasiqin, isipokuwa kwa mtu fasik. Fayudhhiruha, unaweza kumdhihirishia, ili baada ya kumdhihirishia masala ya ufuska wake, inawezekana ikawa ni sehemu ya kumwamsha, kumzindua. E bana, wewe mbona unalewa? Hii inawezekana. Wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunusuru kuwa mlevi kama ulivyo wewe. Hapa unaweza ukamzindua akashtuka. Aiwa. Aya, liyabtadia in lam yakhaf dararan. Na ni vizuri sana mtu afanye hivyo ikiwa kama mtu huyo atakuwa hahofii kupatikana kwa madhara, ndio unaweza ukadhihirisha. Lakini kuna mtu mwingine ana nguvu kuliko wewe, ana uwezo kuliko wewe, ana maarifa kuliko, ukimdhihirishia anakudhuru hata kama ni fasiki. Kwa hiyo wakati mwingine ubaki nalo kwa ajili ya usalama wako pia. Kwa hiyo tunafundishwa pia kulinda usalama wako, lakini kadhalika vile vile kulinda usalama wanaokuzunguka. Inawezekana wewe ukipata madhara na wale wanaokuzunguka nao hawabaki salama. Sasa ndio hivyo, unatazama na muweza huyu, kama au muwezi, usijilazimishe mzee, utapata madhara makubwa sana. Naam, hakika kabisa. Wa hiya kasajdati tilawa, na taratibu zake namna zilivyo ni kama tu jinsi unavyoona sijidatu tilawa, hii sijidatu ashukri, taratibu zake ni kama tu jinsi unavyoona sijidatu tilawa. Lakini sasa kharija sala yenyewe inakuwa ni nje ya sala. Tunaelewana vizuri? Watabtulu bifi'liha as-sala, lakini sijidatu shukri itabatilika sala Kwa kuisali, kwa kuifanya hiyo sijidatu shukri ukiwa ndani ya swala. Hii inaswaliwa, yani inafanywa nje ya swala, haifanywi ndani ya swala. Kwa hiyo na mtu akiifanya sijidatu shukri ndani ya sala inapelekea swala yake kubatilika, kuwa batil. Kwa lazima tujue ni wakati gani sijidatu tilawa, ni wakati gani sijidatu shukri inatakiwa kufanyika au kwa taratibu gani. Walau khada fataqarraba lillahi bisajidatin munfaridatin bila sababi haruma. Walau khada, na iwapo kama atajinyenyekeza, yani kakaa alafu akajinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu, yani akafanya wara, lakini fataqarraba lillah, akajikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Bisajidatin, kwa kufanya sijida hii moja tena, munfaridatin, iliyojipwekesha, bila sababin, bila sababu yoyote, haruma, ni haramu. Mfano umekaa tu hivi alafu ghafla unasujudu, sijida gani hii? Unasema ataqarrabu ila Allah, najikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Sijida moja haina sababu, umekurupuka tu, haruma, wakati huo inakuwa ni haramu. Lakini ikiwa na sababu haina shida, lazima tujue sababu yake ya hii sijida ni nini. Sasa haina sababu, umekurupuka tu, unaamua unasujudu. Ukiulizwa ataqarrabu ila Allahi bisajdatin, najikaribisha kwa Allah kwa sijida munfarida, tena bila sababin, bila sababu, haruma, hiyo inakuwa ni haramu. Wa hukmu sujud, wa hukmu sujudi at-tilawa, sawa na hukumu ya sijida ya tilawa. Hukmu salati nafli ni kama ilivyo hukumu ya sala ya sunna. Jamani, mtu ambaye anayekwenda kuswali sunna, nguo zake zinakuwaje? Chafu au inatakiwa ziwe nguo safi? Mwili wake inatakiwa uwe mchafu au uwe msafi? Mahala pale anapofanyia sala yake hiyo ya sunna panatakiwa paweje? Ndio anasema hukumu ya sijidatu tilawa ni sawa na hukumu ya mtu anayeswali swala ya sunna. Maanake utachukua udhu, mavazi yako utakuwa masafi, mwili wako utakuwa safi, na mahala unaposujudia hiyo sijida tilawa lazima pawe safi pia. Ndio mambo yanakwenda vizuri eh? Fil qibla, lakini kadhalika vile vile uelekee qibla. Usiwe unafanya sijida tilawa lakini umekipa mgongo kibla. Kwa nini unachukulia wepesi tu, sijida tilawa hii, kwa hiyo unakipa mgongo kibla. Watahara, lakini kadhalika vile vile na uwe mtu tahir, uwe safi, mwili uwe safi, umekaa vizuri. Wasatara, lakini kadhalika lazima vile vile na uwe ni mtu ambaye umejistiri, usiwe uchi. Kasema sasa hii kitu kidogo tu, acha tu ni hapana. Lazima uwe katika hali iliyokuwa sawa sawa, ndipo mambo yanaweza kwenda vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni majambo ambayo anatakiwa kuyafanyia kazi sana, kuyashika sana, tuyashike sana, na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Zama zetu za sasa, ukifanya kheri sana ndio unaambiwa unakosea sana. Aiwa, hiyo ndio tatizo tulokuwa nalo. Jinsi unavyozifanya kheri kwa wingi ndivyo unavyoambiwa unakosea sana. Basi matatizo matupu kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru, na inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya tuliyoyafanya, tuliyoyasikia hapa, basi tuyabebe kama sehemu ya kutukaribisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuomba Allah atusamehe pale tulipokosea, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe neema zake na atunusuru kutokana na mitihani ya hapa na pale, kwa hurma na utukufu wake ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Nikikosea ndio kusoma huko, wewe mwenyewe unajua.
Sah.
Na ukianza kujua ndio unakosea sana.
Tayib.
Sasa mimi nauliza swali. Auzubillahi minash shaitani. Na nauliza hivi, imamu wangu yuko mbele, mimi namfuata imamu.
Naam. Sah.
Nikimkwepa imamu nimemkhalifu, sina swala.
Naam.
Haya, imekuja sijida sahau,
Naam.
shekhe wangu yuko mbele ametoa salamu, hakuleta sijida sahau, na mimi naijua kabisa hakuleta.
Naam. Mm.
Sasa mimi hapa kashatoa salamu tayari kamaliza,
Mm. Mm.
mimi naweza nikatoa sijida sahau tena? Maana yeye kasahau kaondoka, mimi ni maamuma namtegemea yeye, angeweza Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamu alaykum warahmatullahi, assalamu alaykum, si ndio?
Mm. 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 Ndio.
Sasa yeye akufanya, mimi nitafanyaje?
Mm.
La pili, haya, sikuifanya hiyo sijida sahau,
Mm.
hiyo sijida sahau sikuifanya na nitakuwa niifanye.
Mm.
Je, napata dhambi nisipoifanya au swala yangu itaharibika?
Sah. Sahih. Sah.
Basi khalas.
Tayib.
Salamu alaykum.
Naam. Mzee wetu kauliza swali zuri sana ya kwamba ameswali na imamu, lakini imamu akawa amesahau na wakawa anatarajia kwamba kabla ya kutoa salamu ataleta sijidatu sahwi, lakini ikawa hakuleta sijidatu sahwi. Sasa yeye anaweza kuleta sijidatu sahwi? Majibu yaliyo sahihi ni kwamba wewe hauleti sijidatu sahwi kwa kule kuacha kuleta sijidatu sahwi imamu wako, na swala yako iko sahihi na haina mushkili hata kidogo. Ndio mambo yako hivyo, shekhe wangu, swala yako iko safi, haina shida, kwa sababu imamu hakuleta sijidatu sahwi, kaondoka zake, haina tatizo, swala yako imeswihi wala haina tabu kabisa, inshallah. Imeeleweka
Sijida sawi ni sunna.
sahihi? Naam,
Kauli atapata dhambi asiposujudu.
naam. Aiwa, na shekhe ananikumbusha pia sijidatu sahwi ni sunna. Kwa hiyo kauli ile ya kusema kuna kupata dhambi au kutopata dhambi, hapana, huwezi kupata dhambi, na hiyo inakuwa swala imejuzu tu, haina shida inshallah.
Nauliza maswali yule kule maiki.
Aha.
Hiyo ndio ya msikiti ile ya.
Tayib.
Miongoni mwa tulivyosikia kutokana na kiraa cha mtu anasoma katika aya zinazungumzia neema.
Sah. Sahih.
Sasa katika neema ile ya aya inasomwa pale na imamu, kwa hiyo yule imamu anajua maana ile aya.
Sahih.
Kwa hiyo pale atanyamaza kidogo, anamwambia Mungu, Mungu nijalie miongoni mwa hizo neema. Na kwa kama ananyamaza kidogo au inakuwa vipi ile nia yake pale.
Sahih. Swali zuri. Katika aya za neema, imamu ipo katika qiraa pale. Je, atakaa kimya kidogo amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nijalie katika neema hizo? Swali zuri sana. La, imamu yeye ataendelea na kusoma kwake. Nyinyi maamuma ambaye mnaosikiliza mtasema Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie. Alafu kadhalika hiyo ni moyo moyo, haisemwi dhahiri, Allahumma ja'alna minhum, inna lilmuttaqina mafaza, alafu Allahumma ja'alna minhum hadaiqa wa a'naba, Allahumma ja'alna minhum. Afanye hivyo, bali atasoma aya na kimoyomoyo atakuwa anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nijalie katika hawa muttaqina mafaza hawa, na mimi niwe minal faizina ya Rabbi. Ndio mambo yako hivyo. Lakini kwa sisi ambao tunaosikiliza tunasema Mwenyezi Mungu nijalie miongoni mwa hawa. Umeeleweka? Inshallah.
Kwa hiyo naongeza moja kama litakuwa nje kidogo, lakini sasa kuna aya miongoni mwa katikati humo zinazungumzia Kulia hapo inakuwaje?
Sawa. Naam, min khashyatillah, kulia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu.
Mashallah.
Kulia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu kumo. Ukizisikia aya za adhabu ndio hiyo taawudh min adhabillah, kujilinda na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mojawapo hiyo kulia. Kilia maanake inaonyesha hisia yako ilivyo kwa Mwenyezi Mungu dhidi ya yale unayoyasikia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ibada ambayo kwa sasa imepotea kabisa, hatulii kabisa kwa sasa, na sijui ni kwa nini lakini ndio hivyo, hatulii Sheikh. Unasikia aya ngumu kabisa, lakini ndo kwanza kama haupo vile. Kwa hiyo insha Allah, kulia ni moja katika kutaka Mwenyezi Mungu akulinde na akunusuru na hayo matukio mazito mazito. Allahu.
Ulisema kwamba kwenye surati Swadi kuna aya ya kusujudu kule mbele, lakini unasema ile sijida ni ya shukra.
Naam. Sah.
Labda kuna sababu hivi uweze kutuelezea kwa nini wasende kusujudu pale?
Ni
Ni surati Swadi.
Taib.
Ndiyo swadi.
Naam.
Naam, ndio nauliza swali, kuna sababu yoyote ili watu usende kusujudu?
Ndiyo swadi.
Kwa nini?
Sah. Sababu ni kuelezea habari za Ibilisi hina luina, wakati alipolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Aha.
Kwa hiyo ile sijida ambayo ilifanyika ni sijida tu ashukuri, ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Yesi aba wastakbara wakana minal kafirin, alikataa akafanya kibri akawa miongoni mwa makafiri.
Pale.
Sasa sijida tu shukuri, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu katunusuru na balaa hilo. Kwa hiyo tunamshukuru Allah tabaraka wa taala.
Alafu lingine
Naam.
kwenye Ikra pale wasjudu waqtarib, huko kwenye swala wewe unaporudi juu ndio unamalizia waqtarib au unasoma aya nyingine tena?
Waqtarib.
Sasa ni vizuri kuendelea na aya nyingine.
Sah. Sahihi.
Sasa utakaporudi juu pale naam, anza sura nyingine.
Anza sura nyingine. Anza sura nyingine. Naam.
Sawa, shukrani sana.
Tayib, inshallah.
Tilawa.
Naam.
Imamu amesoma, ameleta sijida tilawa.
Ndio. Sah.
Wewe hujasujudu, umemkhalifu au umekuwaje?
Naam. Sah. Imamu akileta sijida tilawa na wewe ukawa haujasujudu, maana yake umemukhalifu imamu, na ukimukhalifu imamu swala yako inakuwa imebatilika. Naam, unakuwa umemkhalifu imamu na swala yako inakuwa imebatilika, kwa sababu maamuma aende sambamba na vitendo vya imamu wake, ndio utaratibu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam.
Shekhe, nina swali kidogo nataka nijue, yani kwa nini swalati dhuhuri inakuwa ina kabla, yani swala kabla ina mara mbili, yani una swali mbili unatoa salamu unarudi tena una swali mbili nyingine, hizi muakada hizi. Lakini swala nyingine kwa mfano kama alfajiri una swali mara moja, labda hizi peke yake alfajiri na dhuhuri ndo zina kabla hizi za muakada. Sasa nataka nijue kwa nini inakuwa mara mbili, yani tuseme kwa nne, yani mbili unainuka tena mbili tena, alafu nyingine zina mara moja moja, ndio nataka nijue hapo,
Mtume
Sijaelewa hapo.
yani
anauliza hivi, kwa nini kablia adhuhuri zinakuwa mpaka rakaa 4,
ya dhuhuri,
Sawa.
lakini kwingine kablia rakaa 2 tu,
Mbili.
yani nataka kujua tu.
Sahihi. Sawa. Kablia, alafu katika sala ya dhuhuri unaweza kuswali mbili ukatoa salamu, kisha ukaswali tena mbili ukatoa salamu. Sahihi kabisa.
ila kwenye alfajiri
Ila kwenye alfajiri unaswali mbili tu basi.
kablia 2.
Ni kwa nini jamani? Huu ni utaratibu ambao tulioelekezwa na mwenyewe Bwana Mtume Muhammad, na sisi tunachokifanya ni yale aliyotuelekeza yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna mengi ambayo pia tukitaka kuyafahamu kwa ufasaha Tunaweza kuyafahamu pia katika masala mazima zile sala za kablia. Tukija katika ilmu alfizia, masala ya kifizia utazikuta kwamba zina neema kubwa sana, kwa sababu kuna vitu vinavyoitwa alghaz annazil, yani kuna mifumo fulani ya gesi ambayo inayoshuka kutoka huko mbinguni inakuja ardhini, na hasa katika wakati ule jua linapofanya zawali, linapoanza kugeuka kidogo. Hapa ile mifumo ya gesi ambayo zinazoitwa alcortisol huwa zina tabia ya kushuka. Sasa wakati zinashuka, huyu mwanadamu anapokwenda katika kusali, kwa sababu ukiswali unakuwa na utulivu wa hali ya juu. Ule utulivu namna jinsi ambavyo unavyokuwa katika mwili wako unatengeneza zile annaqilul asabi, zinakuwa imara zaidi na zinakuwa vizuri zaidi. Na mara nyingi sana hii gesi huwa inashuka takriban dakika 15 mpaka dakika 20 kabla ya kuingia katika sala ya adhuhuri. Kwa hiyo tunaziona zile rakaa nne zile za kablia namna zilivyo bora, zinavyotengeneza utulivu wa mwili na namna unavyoweza ukapata afya au ukapata usahihi wa mwili katika kwa mujibu wa fizia al-Qur'an. Kwa hiyo moja pia katika hayo ni mambo ya msingi sana. Lakini wakati wa alfajiri utakuta zile alcortisol wakati zinashuka zinachukua ni muda mchache sana, takriban unakadiriwa dakika 7 mpaka dakika 14. Kwa hali hii sasa ndio tunapata zile kablia mbili, unakuwa upo vizuri sana kiakili, kifikra. Kwa hali hiyo anaqilul asabi zinakuwa imara zaidi, zinakuwa vizuri kwa upande huo. Kwa mujibu huo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, maelekezo yake ni bora sana na yana natija nzuri sana kwetu kabla ya kwenda huko akhera inshallah. Tayib.
Biduni sabab.
Sah.
Sasa mathalan wakati nimekaa kama hivi, namuona mlemavu kule anakuja msikitini
Sah. Sahih.
au kipofu pale, vipi na kwa kumshukuru Mungu naweza
Sahih. Hiyo ndo sababu hiyo. Hiyo tayari ishakuwa sababu.
Sida
Aiwa, siddatu shukuri hiyo, kwa sababu umepata sababu ya kulifanya hilo. Ile ambayo haina sababu ni ile umekaa tu alafu ghafla umekurupuka. Hiyo sasa haina sababu. Hiyo sababu yake ni nimeamua tu jikaribishe kwa Mwenyezi Mungu akufanya sijida hii, hapo shida. Lakini una sababu maalum, haina tatizo hiyo. Tunaona hata Mtume alikataza watu wasisali wakati jua linachomoza, lakini ni swala isiyo na sababu. Kama ina sababu swali tu. Hey.
Mlango tuliosoma
Naam.
wa fi ghairi salat tajibu takbira ihram wassalam, takbira ya kuhirimia na salam.
Naam. Naam.
warafi
Naam.
iliandikwa, soma vizuri
soma vizuri.
Tajibu takbira ihram wassalam wa fi ghairi
Aiyo.
kule kwake ilivyoandikwa, imeandikwa wa fi ghairi salaa, nje ya swala, tajibu takbiratul ihram wa salami,
Tayib.
na
itapasa mtu atoe takbira ya kuhirimia na kutoa salamu.
Kutoa salamu.
Kama unasujudu nje ya swala, kitabu chake kilivyoandikwa.
Aywa. Kama unasujudu nje ya swala,
nje
utatoa takbiratul ihrami, alafu utasujudu, kisha utatoa salamu. Sasa
ndio hivyo
haya kwetu, watundabu takbiratu lisujudi warrafu la tashahuda.
takbira
Sawa, kitabu chetu chenyewe kinasema ni suna takbira, yani kufanya takbiratul ihram kisha ukasujudu warafa, alafu kisha baada hapo ukainuka pale katika sijida umemaliza. La tashahuda, hakuna tahiyatu hapo.
sahihi
Tayib, insha Allah.
Mtu mjambo
sahihi.
kesho inshallah.
آمين. الذي لنا في ديننا مع وزكى. آمين.
ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونفى كل شر.
تقتضي قولا وفعلا كرما، وارزق لكل حلالا دائما وعلى الأولياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر
ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقرنا من رضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت كرام ستر.
كل شؤون منك العيون قبل أن رسل تأتينا رسل المنون، من ستار
وصلاة الله تحشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل كرام شرفاء، وعلى صعب المصابيح الغرر، عالم سري وأخفى مستجيب الدعوات.
تخشى المصطفى من للحق دعانا والوفاء لكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى وعلى وأخفى مستجيب دعوات فارحم
ربي فهمنا علوما برسول الله، أخلل عنا المشكلات.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.